Mwenyewe ni Homa Bay ya Gladys Wanga, shindani mkubwa, lakini mechi nzito zaidi kwa Kogalo. Ronald Shichenje Bebeto ameondoka kwanza. Bebeto Shichenje ameileta ndani, imepunch nafasi leo, ameikata Victor Otieno Akwero, nafasi
Mbili za mwisho akishinda dabi, basi watakuwa wanajivunia kwa au kwa msimu mbaya kwao kuweza.
Alpha Onyango, pasi imefika kwake Austin. Sasa Austin Odhiambo anajitengeneza. Austin aliyepewa akapewa, mpewa hapo Konyeki. Austin Odhiambo amemduaza kabisa Levis Opio Junior Lovae, hakuwa na cha kufanya. Ulipopigwa mpira ule ni sehemu ngumu kabisa. Wamenyanyuka mashabiki wote wa Kogalo, mabeki leo pia hawaamini mpira umepita vipi. Rolls Royce Double R, jina la thamani limekaa kwenye mtu wa thamani zaidi, MVP. Mpambanaji hakatiwi tamaa, shura imewekwa. Ambani Fred anauliza mpira huo umepitaje? Hata laumiwa Lovae. Anayemtafuta kwa kweli ni polisi. Unachanjwa mpira ndani huko, kichwa cha kurudisha mpira ndani. Brian Wanyama anaunganisha, Brian Wanyama ana ujumbe anaotuma ule, anarudisha Ingwe mchezoni. Dan Shikanda daktari amenyanyuka na amefurahia kweli kweli. I belong to Jesus, ndiyo kauli ambayo anasoma kwenye kifua chake Brian Wanyama, aliyekuwa amekatiwa tamaa na wengi, lakini aliaminiwa pakubwa. Gad Matthew ameghadhabika, alizubaa kutana na mpira. Sasa waliokuwa wameficha jezi ya Ingwe wanaitoa, wanavua walichokuwa wamekificha. Ingwe ya Matere, kucha zimetoka, kucha za chui zimejitokeza ndani ya Homa Bay. Amevamiwa kiboko katika ziwa la Victoria na chui.
Mmepata uongozi mapema lakini mmeshindwa kuulinda mpaka dakika zote 90.
I think lack of concentration in defense costed us. Our previous game, you can see we conceded from a throw-in. Today again, a very easy set piece, we conceded. So it's a concern, but I think it's something that we can work on going forward. But I'm very disappointed because this is a match we had really planned on how to win, and you saw we were leading until that lapse of concentration in the defense. It's sad for us, and I think it's sad. It's a sad day for us. Yeah.
What does it mean toward the table standing and the title race?
I think now I don't think there's any other chance for us apart from the knockout games, because as you can see now, it's about the gap is widening between us and Police, and now we can't talk about the league anymore. I think we can now go back and concentrate on the Mozzart Cup. Yeah.
Thank you, coach, all the best. Eh?
Thank you. Thank you.
Strategically na tactically, kipindi cha pili mmekuja mkana tempo ya juu na mkaenda kushambulia zaidi mpaka mkapata equalizer.
Naweza sema first half players waliingia si ilikuwa wamepanic kama walikuwa wamepanic, wameingia panic mood. Nikamwambia karudi kwa dressing, nikamwambia heri tufungwe lakini tusipanic. Afadhali tuko tumefungwa lakini tunacheza ball tumeweza kucheza. Tu kwenye tuenjoy ball, to keep ball. Hiyo ndio strong point yetu, wanga keep ball. Sasa kama tunaweza tunapatia possession kila time na kwa basi tumechange vitu, na si kawaida yangu, si kawaida timu mimi kufanya hivyo. Sasa nikamwambia tuli pale ndani tutulie, then tu attack more, tuache kuonekana tumeogopa, tuache kuonekana tuna sit back, tuende for goals. Nadhani pia at least imetusaidia kwa kuwa tuna attack more the wide areas, kwa aggressive, kwa nini na nini. Then nilikuwa nimeona pia ukiangalia first half Gor pale katikati walikuwa so aggressive na walikuwa na win a lot of second balls, tussle zote walikuwa na win hapo katikati, kwa lazima pia nifanye nini, nisukume timu yangu pia at least hapo katikati pia wakuwe tough, ndio tuanze kumagine nao strength yao, unaona.
Kauli yako ya kutopoteza ukiwa mchezaji na pia ukiwa kama coach imeendelea.
Mwanzo nashukuru wachezaji wamenifunikia aibu. Ingekuwa sasa maswali zingekuwa mingi sana saa hizi sasa. Nashukuru maswali zimepungua juu sijafungwa bado. Nashukuru sana.